Naweza kufanya na mtu yoyote au wale wote ambao waliwaacha nilihisi naweza kufanya nao kazi bila matatizo yoyote, na kipindi kingine niliona kama watanipeleka mbali zaidi, lakini mwisho wa siku nimerudi nyuma. Yani kama ni mtu anarudi nyuma, basi mimi nimerudi kukaa wakati nilikuwa tayari nakimbia. Kwa hiyo kitu kama hichi binafsi kimenitesa kwa muda mrefu, karibu miaka 3. Nafikiria nani nimpe dhamana ya kusimamia kampuni yangu, nani nimpe dhamana ya kusimamia production yangu, kwa sababu mimi kama mimi siwezi, mimi nategemea zaidi biashara kuliko masuala mazima ya filamu. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa kwenye biashara, lakini nikizungumzia vifaa vya production ni vifaa ambavyo vinaweza kugharimu milioni 80 mpaka 100 huko. Lakini nimejikuta kila ninaposafiri nikirudi nakutana na hasara, kamera imevunjika, kamera imepotea, sijui nini, vitu ambavyo binafsi vimekuwa vikinitia hasara sana. Na hilo ndio limefanya nigundue kwamba watu niliokuwa nao hawako makini, au niseme wamezoea maisha ya kawaida kuliko maisha ya kazi. Kuna mtu anakuja kwa sababu biashara yake mtaani haiendi. Anafikiri akiwa Bongo Movie itamsaidia kule kuonekana, basi yeye atauza vizuri duka lake ama nini. Kuna wengine wanakuwa na wakati mgumu wakitongozwa, wanapata wanaume ambao hawana hela. Kwa hiyo anaona akionekana basi maisha yatakuwa mepesi, wale mapedeje ndo watakatizia hapo. Na kuna mwingine anafanya filamu ni kazi, kwa hiyo anakuwa anaiheshimu kazi yake na ana struggle kwa miaka mingi sana, akikwambia nimepitia miaka 10, miaka 15 kupitia sanaa, lakini hajawahi kukata tamaa kwa sababu ameichukulia ni kazi, kama vile mtu anavyoenda kazini anaajiriwa, analipwa mshahara na vitu kama hivyo. Kwa kitu ambacho mimi niseme nachowashauri wasanii wachanga, sanaa inahitaji uvumilivu wa hali ya juu, kama unavyoingia shuleni kusoma darasa la kwanza, la saba, form 4, hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana kwenye sanaa, lakini ukiwa mtu wa kukata tamaa ndio unaweza ukaishia kuvuliwa nguo, unaweza ukaishia kucheza get money, usifike kokote. Mwanamke anaweza akafunga kibwebwe pindi anapopata sherehe. Mwanamke anaweza akafunga kibwebwe pindi anapopata uchungu wa aina yoyote, iwe wa kuhuzunisha ama wa kukasirisha. Lazima utakuta mwanamke anafunga kibwebwe. Kwa hiyo filamu ya Kibwebwe inamzungumzia zaidi mwanamke jinsi gani alivyofunga kibwebwe, akapambana na majaribu ambayo aliingia kwenye ndoa yake, lakini mwisho wa siku bado akaibuka mshindi na akaonekana ni mwanamke ambaye mwenye ujasiri. Mwisho wa siku mwanamke ambaye yuko kwenye movie ya Kibwebwe alisababisha maendeleo makubwa sana ndani ya familia yake, tofauti na alichokuwa anakifanya mwanaume. Ina mwezi mmoja tu wa kuingia mtaani, na ni lazima ifanyike hivyo kwa sababu tunahitaji promotion ili ufanye biashara, kutokana na soko letu limeshashuka. Hauwezi ukatoa uka launch leo, kesho unaingiza movie mtaani, tutakuwa tunajaribu tu biashara na kila siku tutakuwa tunakosa hela. Kwa hiyo ina mwezi mmoja tu alafu inaingia mtaani. Nikabadilisha mfumo wa kazi zangu. Pia na toka nimebadilisha nimeshafanya kazi kama 3, na nashukuru Mungu hata kazi zenyewe zinaonekana kimataifa na kitaifa. Kwa mfano kama hii Kibwebwe hii mara yake ya kwanza itafanya mauzo nchini Sweden pamoja na Uingereza, na soon inaenda Uingereza kwa ajili pia ya kufanya launching ya hii filamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakitarajia. Kwa hiyo pia na mashabiki wengi walikuwa wanatarajia filamu zetu ziwe za kimataifa zaidi, na imetokea imekuwa ya kimataifa, kwa sababu kwenda kuonyesha filamu yako nje sio kitu cha kawaida kwa sisi wa Afrika au wa Tanzania ambao tuna uchumi mdogo, tunatengeneza filamu kwa bajeti ndogo, lakini ikifika hatua unaisafirisha ni kitu cha kujivunia. Kwa hiyo hicho kwanza washabiki wangu nawaambia kwamba wajiandae, nitakuwa nafanya movie za kimataifa zaidi ambapo hata wao wataenjoy kuangalia zile filamu. Cha kwanza na saini contract ya msanii kwamba labda mimi kama mimi nita manage nyimbo zake 10. Naamini kwa nyimbo 10 kama anaweza kufanya video nzuri na nyimbo zikawa nzuri, kwa upande wangu mimi itakuwa nimetambulisha uwezo wangu wa Wa kumanage msanii. Na msanii huwezi kumzuia asitoroke, pengine anaweza akawa amepata management kwangu ikawa nzuri, lakini wapo watu wanaweza wakamwadaa zaidi au wakajiona kwamba mimi sasa hivi sister nafaa kujimanage mwenyewe. Mimi kwa upande wangu sina tatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Kila siku naangalia maslahi. Kwa hiyo mwenzangu kwa upande wake akiwa anaangalia maslahi yake zaidi sehemu nyingine, siwezi kumzuia, yani kama watu wengine wanavyolalamika kwamba mimi nimemmanage mtu amefika hapo alipofika na nikimbia. Sipo sababu ya msanii kukimbia, lakini mimi na imani, mimi na Chazi hakutakuwa na sababu yeye kunikimbia, itakuwa sababu tu bwana sister, mimi naweza kujimanage mwenyewe.
Dada kacha mboga jikoni kakimbilia mdananda, goma limekolea kangia kati kucheza. Mume amerudi mkewe hajamkuta, kangia kati mkewe amemkuta. Mtu kati yuko bize anacheza, anajishaua na kucheza anajua.